Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God.
Waebrania 12:2, tukimwangalia Yesu mwenye kuanzisha na kukamilisha imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alivumilia msalaba, akidharau aibu, na ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
So in order to have joy into your life,
Ili uwe na furaha kwenye maisha yako,
you must have a tendency
unatakiwa uwe na ile tabia
of despising shame.
ya kukataa aibu,
To despise shame. Like what Jesus did, he despised the shame so that he can have that throne. You have a time to despise, to look down the shame.
kuangalia chini, usitazame aibu,
Yes, don't fear about the shame.
usihofu kwa habari ya aibu.
You know why people, they don't rejoice?
Unajua kwa nini watu hawafurahii?
Because they are fearing the shame.
Kwa sababu wanahofu juu ya aibu,
When I did not pay the rent,
kwamba kama sitalipa pango, kwamba baba mwenye nyumba akija atanifukuza mimi, nitakuwa na aibu, nitakuwa nimeaibika.
when the father house come, he will chase me away. I will be shamed. I'll be shamed. When this happens, I will be shamed.
Hii ikitokea nitakuwa na aibu.
So people, they don't rejoice because they're not despising shame.
Kwa hiyo watu hawafurahii kwa sababu hawaiachi aibu.
But Jesus himself,
Kwa sababu lakini Yesu mwenyewe,
the author and the finisher of this faith, he despised the shame.
yeye mwanzo na mwisho wa imani hii, aliacha aibu, alidharau aibu.
He despised the shame. Look up things positively.
Yatazame mambo kwa hali ya chanya.
Just think that it will work. Just think that it will work.
Aya, fikiri, yani yaone mambo kama yatafanikiwa.
Just think that it will be successful.
Fikiria kwamba nitafanikiwa.
Just think that it will make sense.
Wewe fikiri kwamba utaweza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Despise shame. When you despise shame, you will make a step into your life.
Idharau aibu. Unapoidharau aibu, unapiga toka maisha yako.
When you despise shame, you will make a step into your life.
Unapoidharau aibu, unapiga toka maisha yako.
Receive the Spirit.
Pokea hiyo roho.
Receive that Spirit.
Pokea hiyo roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtakatifu anataka uwe na furaha.
And the Holy Spirit will stay with you when you are happy.
Na Roho Mtakatifu atakaa na wewe kama utakuwa na furaha.
If you are not happy, it is a symbol that the Holy Spirit is not with you.
Kama hauna furaha, hiyo ni alama ya kwamba Mtakatifu hayupo pamoja na wewe.
Whenever you feel sad,
Ukijihisi una huzuni,
is an indicator that you don't have the Holy Spirit.
ni kiashiria kwamba wewe hauna Roho Mtakatifu.
Because if you have Holy Spirit, even in prison, Paul and Silas, they were singing in the prison.
Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu, hata kama ukiwa gerezani, Paulo na Sila walikuwa wanaimba gerezani.
In the prison they were beaten, but still they were rejoicing.
Gerezani walikuwa wamepigwa, lakini bado walikuwa na furaha.
There is nothing which can take your rejoicing in the Lord.
Hakuna kitu ambacho kikachukua furaha katika Bwana.
If you have Holy Spirit, nothing will take your joy.
Kama una Roho Mtakatifu, hakuna kitu kikachukua furaha yako.
You worked like God. You worked like God, who is the giver.
Umefanya kama Mungu ambaye yeye ni mtoaji, ambaye ni mtoaji, ambaye ni mtoaji.
Who is the giver? Who is the giver? Whenever you are giving, you are operating like God.
Na yote ambayo unatoa, wewe unafanya kama Mungu.
Human nature,
Mwanadamu kiasili wanataka kupokea, wanataka kuchukua, wanataka kuchukua, lakini Mungu yeye ni mtoaji.
they want to receive. They want to take. They want to take. But God is the giver. Whoever who is giving, he is operating in the office of God.
Yeye anayetoa anafanya kwenye ofisi ya Mungu, na kwa sababu ya hiyo
And because of that, he will never
kamwe
miss anything.
hata yeye wewe hawezi kukaa katika upungufu.
He will be living in abundance.
Mungu.
Decided to be a person who rejoices in the Lord.
Unapoanza kufurahia,
What does it happen?
ni kitu gani ambacho kinatokea?